Usifikirie kila mtu ana celebrate maendeleo yako. Usifikirie hiyo. Sisi tuna shida ya Yusufu. Mungu alikuwa na njia nyingi ya kumfanya Yusufu awe mfalme. Njia zilikuwa nyingi, lakini sisi tuna hiyo shida. Ushaanza kuendelea, ushaanza kutangaza.
Aha.
Sasa hata ule anayekutafuta anajua atagonga wapi. Mimi milioni ya kwanza nilipata, nilipewa na bwana mmoja anaitwa Moura. Alikuwa anahitaji miracle, nikai pap pap ile instant. Akanipa 1 million Kenya shilling. Iliisha after 10 days. Nilianza kutangazia watu, unajua nilikuwa mwinjilisti mdogo mdogo sasa. Ah, nimepewa 1 million. Unajua iliishaje? Roho iliniingia ni test kila kitu.
Oh.
Kwa hivyo nikaenda Hilton. Ndani tu nakaa tu nikikula wiki, nikatoka nikapanda ndege mpaka Mombasa, nikapanda ingine ya kurudi, hivyo tu mpaka zikaisha. Yaani hata sijui mimi mwenyewe vile imeisha. Iliisha tu, mimi nilienda tu bank nikasikia imebaki 12,000. Nikavunjika moyo nikaenda nyumbani, roho imedunda. Kwa sababu gani? Nilianza kutangaza. Hii maadui ni wengi.
Okay.
Unapotangaza vitu vyako, nafanya hii project, nafanya, mbona usiifanye wakaiona? Mbona usiifanye wakaiona? Kutangaza. Na ndio Yusufu alifanya, alianza kutangaza, akaanza kutafuta maadui mapema. Kulikuwa na njia nyingi Mungu, kwani Mungu hana uwezo wa kumfanya mfalme kwa njia yote? Mbona ampitishe hizo process? Kutangaza. Kwa sababu anything God does inategemea pia contribution yako. So mtu anakuonea tu hivyo. Mimi nishaikuwa na kidney failure, marafiki zangu wote wanajua, from nowhere. Nishaikuwa na ugonjwa wa macho from nowhere mpaka nikashindwa kusoma Biblia. Kuja kugundua jamaa ako karibu kufa, ndo anakuja nyumbani anaanza kutubu. Oh, mimi nilitamani anointing yako nini, nikaamua sasa mimi bwana, mimi nitakutendea tu baya. My best friend anaitwa Michael. Best friend, the same Bible school, the same bed, analala chini na mimi juu. Wivu tu, mimi nang'ang'ana kusoma, yani kanisani nilikuwa naaibika. Nashika Biblia nataka kuhubiri sioni, nafanya hivi, nafanya hivi, naambia watu, yani naaibika kabisa paka unajua kuhubiri ni confident. Ile confidence, ujasiri inaanza kuniishia, naanza kuona watu wananiona weak na nikawa sihubiri vizuri. Kumbe ni alikuja tu kutubu kwangu. Hata sikuwa najua ni kwa sababu gani kila nikisafiri namwambia, hivi kuja uone leo, kuja uone. Siku hizi hata uone miracle nyingi wasipost. Sifanyi chochote. Niliacha. Watu wanaweza kumaliza kwa kitu kidogo.